Karibu mtazamaji wetu. Katibu mkuu wa Hezbollah Naim Qassem ametoa wito kwa Saudi Arabia kurekebisha uhusiano wake na kundi la wanamgambo hao wa Lebanon na kuungana pamoja dhidi ya Israel wakati mivutano katika ukanda ikizidi kuongezeka. Alisema ni muhimu kwa Riyadh kufungua ukurasa mpya wa uhusiano na Hezbollah kwa misingi mitatu. Moja, mazungumzo ya kusuluhisha tofauti. Mbili, kukiri kuwa Israel ndiye adui wa kweli na sio upinzani wa kikoloni. Na tatu, kusitisha tofauti za zamani zilizowagawa. Shinikizo dhidi ya upinzani linamnufaisha Israel pekee. Ikiwa upinzani utaondolewa, basi zamu itawafikia pia mataifa mengine, Qassem alionya. Mahusiano ya Saudi Arabia na Hezbollah yamekuwa na misuguano kwa muda mrefu, hasa kutokana na mvutano wa kieneo kati ya Riyadh na Iran, mfadhili mkuu wa Hezbollah. Mnamo mwaka 2016, Baraza la Ushirikiano wa Nchi za Ghuba GCC likiongozwa na Saudi Arabia lilitangaza Hezbollah kuwa kundi la kigaidi, likitaja ushiriki wake katika vita vya Syria na msaada wake wa wanamgambo wa Houthi nchini Yemen. Katika hotuba yake, Qassem alitaja Israel kama kituo cha kikoloni kilichoungwa mkono awali na Uingereza na hasa Marekani. Alishutumu Tel Aviv kwa kufikia kilele cha unyama cha kufanya uhalifu mkubwa kwa msaada wa Marekani bila kujali sheria za kimataifa. Aliongeza kuwa mikakati ya Marekani na Israel kama vita laini, vikwazo na mkataba wa Abraham imeshindwa kuleta ushindi wa haraka uliotarajiwa na badala yake sasa wanatekeleza mauaji ya kimbari kama suluhisho. Qassem pia alilitaja shambulio la Israel dhidi ya Qatar mnamo Septemba 9 kama hatua mabadiliko muhimu katika mzozo huo, akisema kile kilichokuja baada ya shambulio la Qatar ni tofauti na kilichokuwepo kabla yake. Marekani imekuwa ikishinikiza Lebanon kulazimisha Hezbollah kuachana na silaha zake kwa mujibu wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa Novemba 2024. Hata hivyo, Qassem alisisitiza kuwa kundi hilo lipo tayari kwa mazungumzo kutokana na nafasi ya nguvu, huku likibaki thabiti katika azma yake ya kupinga uvamizi wa Israel na kuikomboa ardhi.